Mwamba nini wewe mwamba? Nabii mtaabishaji wa Israeli. Mimi nilijiita nabii Israeli, mkachanganyikiwa, hamsomi Biblia.
Amen.
Eliya alijiita nabii mtaabishaji au ni badili? Kwani nasoma maandiko nyingi? Mimi nabii mkeraji.
Amen.
Na kera ni hakuna spare.
Amina Baba.
Mimi kazi zangu zote ni kero. Kwa sababu nadhani na kukera, kumbe mimi huwa sikukeri, na kera anayekukera, adui yako shetani.
Amen. Amen.
Mimi ni mwamba kama Eliya.
Amen.
Eliya alikuwa mwamba, hapo akamwambia njemba, mwamba, vipi wewe mwamba? Nabii mkeraji wewe, nabii mtaabishaji wewe, umetaabisha Israeli.
Amen.
Akamwambia hapana, mimi sijawataabisha. Ninyi ndio mmewataabisha, mmewacha na magonjwa.
Amen.
Ninyi mmewataabisha msomo, mmewacha wakiwa kwenye vitu zao.
Amina, amina, amina.
Ninyi mmewataabisha watu masomo, mmewacha wakiwa hawana amani.
Amen.
Mimi sijawataabisha, na mimi sijawataabisha.
Amina. Amina, amina Baba. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyosha mkono ufanye namna hii.
Amen.
Eliya akajibu, sio mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako. Mimi sijawataabisha watu wa Musoma, bali ni wewe na dini uliyoikamata. Mimi sijawataabisha watu wa Musoma, bali ni wewe na imani uliyoikamata na utamaduni ulioikamata na namna unayokwenda uliyoikariri.
Amen. Ndio. Amen. Amen. Amina.
Mambo yamebadilika, wewe umewakamata, mimi sijawakamata watu wa Musoma.
Amina Baba. Amen. Amina Baba.
Wewe na jamaa zako mmemfuata Baali. Eliya akamwambia Ahabu, piga mbiu, piga kelele, piga mbiu, alika watu. Ahabu, piga mbiu, usinyamaze, piga mbiu. Ukawakusanya wale manabii 450 kwa wingi wao.
Amen. Amina Baba.
Sasa nataka nivunje sheria ya Kitanzania inayosema kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu.
Amen.
No!
Amina.
Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Wengi wape, lisemwalo lipo, kama halijawepo linakuja.
Amina Baba.
Tanzania tunaishi kwa semi kuliko kuishi kwa maandiko. Wanasiasa wanawachanganya, wanawaambia kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Hapa kulikuwepo na wengi 450, nabii mmoja.
Amen.
Hapa palikuwepo na wengi 400 wa ziada, nabii mmoja.
Amen. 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 Amina.
Akasimama akasema ya kwamba hakuna cha wengi wape.
Amina. Ndio. Amen.
Piga kelele useme amina.
Amen.
Leo mnadanganywa, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Nani kakwambia sauti ya wengi ni sauti ya Mungu? Wengi wakisema lipo, hao wote wanasema. Wewe unakataa kama nani? Kama unajua ni ukweli, kataa, hata kama unabaki mwenyewe.
Amen.
Ama wewe unajua ni ukweli, kataa, hata kama kanisa linaisha.
Amen. Amen.
Kataa, hata kama unanyimwa zaka, kataa.
Amina. Amina. Amina Baba.
Wengi wape, wengi wape, wengi wape, mimi si wape.
Hapana. Amen. Amina Baba. Amina.
Eliya alisema sitoi nafasi. Najua mko wengi, mko 450, siwapi nafasi.
Amen.
Najua na wengine wapo 400 wa ziada, 50, 400 kuongeza 400 ni 850, ni chopo karibia la Musoma nzima, siwapi nafasi.
Amina Baba.
Leteni vitu, wekeni hadharani, tumuone Mungu atakavyojidhihirisha.
Amen. Amina Baba. Amina, amina.
Na wengi wapo wanazungumza, wengi wape, wengi wape. Hapana. Eliya amebaki mwenyewe na anajinadi, anasema kwamba nabii aliyebaki ni mimi peke yangu, wote wamemgeukia Baali. Kama wengi wape, wengi ni sauti ya Mungu, nadhani Eliya angeungana nao, angekubali. You will have compromised with them.
To do right what they are doing. But he was not interested to do what they are doing because there are many. He rejected the number. He rejected the majority, their feelings. He rejected and he stood on the right of God. Wengi wape, wengi wape, wengi ulimwengu wanasema mwanamume ainame ashonwe. Wengi wape, wengi wape, wengi wanasema mwanamume inama wakushone. Na mataifa yanasema wanaume tuiname. Wengi wape, simuwape. Wengi wape, mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Huwezi ukaniambia bilinganya ni pilipili hoho. Huwezi ukaniambia chungwa ni embe. Chungwa litabaki kuwa chungwa na embe litabaki kuwa embe. Huwezi ukaniambia mwanamke ametengenezwa. Wanasema kwamba haki, yani haki ya kufanya dhambi ipewe ruhusa, lakini haki ya kufungua makanisa ni tabu. Na wengine wako makanisani. Na mimi nataka niseme haki ya mashoga ipo. Haki yake ni hiyo. Ana haki ya kufanya lile jambo mafichoni, akikamatwa afungwe. Kama jinsi jambazi alivyo na haki ya kuiba, akikamatwa yuko hatiani.
Amina baba.
Hatuna haki ya kumuua shoga tukimpata. Si shauri apigwe mawe, hapana. Na shauri ya kwamba sheria ifike mahala fulani ijue kwamba sisi kushonwa sio. Mmekiuka, wengi wape. Elia akasema si wapi, huu ni ushoga. Ninyi mnaita ni haki ya binadamu. Mungu akaona umuhimu, akasema si vema binadamu aishi mwenyewe, nitamwandalia msaidizi. Alipomwandalia, hata jamaa alipoamka tu kwenye usingizi akasema kwamba mzee, unajua kuumba, hiki ndicho chenyewe. Nimetumia lugha hizo nzito ili muelewe. Elia akasema hapana, nikusanyie watu hao unipelekee mlimani, wasipowasha moto I am gonna kill them. I must kill them. I must finish them. And he did what he said. Sijui alitumia nini kuwaua watu 450. And we need to kill these people. Mashoga lazima tuwaue. Sasa hatuwaui hivi. Zama za zamani waliwaua kimwili. Leo tunawaua kisheria, tunawaua kikatiba, tunawaua kwa tamaduni zetu za Kitanzania, tunawaua kwa asili yetu wa Tanzania, wa Afrika. Kwa kanisa lazima tuchukue maombi. Kuna mavazi mengine ambayo lazima mkae nayo makini saa hizi. Ukuta linauzwa ambayo amekaa kaa aina aina hivi, amekaa kama kuna upinde wa mvua, si kuna nini, kaa nalo makini hilo. Kwani uvae upinde wa mvua? Wameshateka eneo lile, limekuwa ndilo tangazo lao la ushoga na uharibifu. Kanisa kaa makini. Kanisa la Thailand, makanisa maeneo fulani yaliyovuma kwenye miaka 1940 na yamekwisha, yana watu. Greda linapita linaangusha kanisa. Msiige, sisi bado tuna nafasi ya kuabudu sisi.